This ground fits to be a stadium after Bukhungu. Na pia in the next financial year we must put some stage hapa. Hatutaki tukikuja hapa you be hiring these stages here. Because this one must mirror Bukhungu too. Ili tukikuwa na michezo kule Bukhungu, you also have other games going on here. Na vile pia niliahidi watu wangu wa Bushiri, I'll also make sure Bushiri grounds pia tunaitengeneza so that tukue, nyi watu wa Navakholo mko na bahati sana. Ndalakaza shikuru shia ano khandi nze shia Bushiri. So you will be having two stadiums hapa Navakholo. Mtupigie makofi. Jambo la pili, nataka kuhakikishia watu wa Navakholo ya kwamba mimi in my tenure lazima lami zitembee hapa. Ilami khurula Chebuyusi Navakholo khutsa Shirakwe, hiyo nimesema nitamaliza hiyo lami. That is a promise I want to give you, na pia ni zawadi ambayo nawapatia kama watu wa Navakholo and my commitment kuhakikisha lami inatembea kwa hiyo barabara yetu. Na leo I want to officially hand over hii stadium kwa watu wa Navakholo. Najua county ndio ilifanya hii kazi. So today as we hand over this stadium officially kutumiwa na wana Navakholo, mimi niko na furaha sana na vijana wetu. We are very committed kukuza talanta tukishirikiana na waheshimiwa wote ambao wako hapa kuanzia na area MP wetu. We are going to make sure we support talent in Kakamega County. Tarehe 1, all roads lead to Bukhungu. Najua Navakholo umejipanga. Nataka ile 10 million shillings ikuja hapa Navakholo. Vile nimeona vijana wamejipanga, najua pia Mheshimiwa Malulu anasema amejipanga. So on 1st of January 2024 kuanzia saa 1 mimi nawaalika kule Bukhungu. Mgeni wetu wa heshima atakuwa kinara wa ODM ambaye ni Raila Amolo Odinga.